Kuna nini tena eh? Mbona kimya na taharuki?
Kwa nini umejaza chumvi hivi? Haujui kama mama ana pressure Lina?
Iko chakula nilimuona Ali ndio kapika.
Anapika? Ndio. Hiki chakula amepika nani?
Si unaulizwa wewe? Hauelewi mwenzetu.
Mimi sijapika, amepika mzee Ali.
Huyu mzee ameanza visa. Ni kusudi hizi.
Alinikataza nisiingilie mapishi yake. Mimi nikakaa zangu tu pembeni.
Kijana wangu, mimi bado sijazeeka. Bado nina nguvu zangu, kwa hiyo wacha nipambane.
Lakini sio kwa manyanyaso yale baba. Ni bora hata ufungue biashara zako hapa hapa mtaani.
Beni mwanangu, unafahamu kwamba Bizaya ananitegemea sana katika biashara zake pamoja na ushauri. Sasa nikikaa naye mbali, kiukweli hatojisikia vizuri.
Kuna siku uvumilivu utanishinda baba. Ujue Uncle Mwinyi anakutreat vibaya sana.
Nishamzoea. Hanipi shida kabisa. Nishakwambia mwanzo, heshima anayonipa Bizaya inatosha sana.
Sawa. Acha mimi nikusikilize babangu. Mimi nitapambana. Lakini pia asante kwa kazi.
Wewe ni kijana wangu, hivyo lazima nikupambanie kwa kila hali.
Dada, huyu mzee inabidi afutwe kazi. Ashindwe kutuwekea sumu kwa hali hii.
Akili yangu hainiambii kabisa kama mzee Ali anaweza kufanya hivi anko.
Sema wewe. Maana nikisema mimi hapa naonekana nampendelea.
Kwa hiyo hamuamini kile ninachokisema. Na chakula yeye ndo kapika.
Wewe msichana, hebu toka.
Mwinyi, acha chuki na Ali. Amekufanya nini wewe mtoto wa watu? Eh?
Siku hadi mje mwekewe sumu ndo mtaamini haya ninayoyaongea mimi.
Mwinyi, punguza chuki na Ali. Kwani amekukosea nini baba wa watu?
Sina chuki na Ali dada, kama akikosea nisiseme.
Tumekaa naye kwa miaka mingi sana, hajawahi kuteleza hata kwa bahati mbaya.
Sidhani kama Ali anaweza kafanya hivi. Kuna mchezo hapa, kanachezwa katikati hapa.
Kwa mnanishambulia, si ndio? Sasa siku likiwakuta ndo mtakumbuka maneno yao.
Atakumbuka.
Lina, unatakiwa uwe makini sana. Tengeneza ushahidi mzuri.
Anko, sijui hata hapo niseme nini kwa kweli. Yaani inaonekana huyu mtu anaaminika sana humo.
Kazi yako ni moja tu, kufanya asiaminike. Au umesahau?
Hapo ndo kasheshe sasa. Na unajua nikwambie kitu. Hapa kuna kazi ya ziada inabidi tufanye.
Wa kufanya hiyo kazi ni mimi au wewe? Naona nikikufuta kazi ndo akili itakaa sawa, kwa sababu haufanyi kazi yako ipasavyo. Nimekuajiri kwa kazi moja tu,
Nipe muda tu nisuke bomu jipya bosi wangu.
ni siku 5 tu, la sivyo huna kazi.
Usifanye hivyo bosi wangu, nitajitahidi. Bisa inatuangalia.
Hawezi kutusikia, tuko mbali.
Mwinyi, huyu mfanyakazi wa nini humu ndani? Na nyumba ni ndogo tu.
Anasaidia kazi lakini
Hatuna utajiri kihivyo wa kuajiri wafanyakazi wawili wawili. Naomba mmoja aondoke.
basi kama ni hivyo inabidi aondoke mzee Ali kwa sababu umri umeshamtupa mkono.
Kwa nini asiondoke huyu binti? Ali ni kama ndugu, ana thamani na ana mchango mkubwa sana kwenye hii familia.
Dada, mbona unamtetea sana huyu mzee? Au ni shemeji yangu?
Mwinyi, shika adabu yako, naomba uniheshimu, sawa?
Nakuambia ukweli dada, maana sikuelewi. Unamtetea sana huyu.
Mwinyi, narudia tena, heshima ifuate mkondo wake. Sina mshahara wa kuwalipa watu wawili, naomba huyu binti atoke.
Nitamlipa mimi, wala isikuazishe.
Lili ni mzuri sana, midomo yake, sura yake, nachanganyikiwa kumuona. Nitaweza kweli kufanya naye kazi sehemu moja? Maana moyo wangu tayari ushamzimia.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, umeamkaje?
Salama tu. Mama, mimi nawahi kazini baadaye.
Umeanza kuipenda kazi yako? Maajabu haya. Sio kuipendi hii kazi wewe.
Na wewe mama jamani.
Sasa kwa nini sipende kazi ambayo inanipa ugali?
Sio kawaida yako.
Anamwahi mtoto wa mzee Ali, maana wanachekacheka tu kazini. Yaani hii familia sijui imewapa nini mama na binti yake. Imewachanganya kweli kweli.
Mama, baadaye mimi nawahi.
Haya, kazi njema mwanangu.
Shikamoo baba.
Marahaba kijana wangu.
Mimi nilikuwa ndo naelekea kazini hivyo.
Hata mimi mwenyewe ndo najiandaa ili nitoke kwenda kibaruani kwangu.
Sawa, mimi nawahi kazini basi.
Au kama vipi nisubiri tuongozane wote.
Baba, nachelewa. Alafu njia ni tofauti pia.
Sawa. Au na mwaireli.
Baba, hicho unachofikiria wala hakipo mzee wangu. Uwe na siku njema baba, acha niwahi.
Darling, darling, mbona una wasiwasi? Au kuna mke mwenzangu ndani?
Hamna.
Safi dada. Ndio. Karibu bwana. Kimeumana, Di kalala kwa mwanamke leo.
Sasa usimwambie ukweli.
Nani anataka kushika umbea? Sikia mdogo wangu, fanya yako. Mimi sipendi umbea.
Sasa sikia. Ngoja mimi nimwambie. Dalozi kwema?
Kwema.
Di naona ametoka.
Sasa mbona umenikasirikia?
Kwa umekuja kunifumania, sio?
Usinilishe maneno tafadhali.
Ndio tafsiri yake. Unajua nini? Mimi sipendi hivi vitu. Kwa nini usipige simu?
Yaani nipige simu hapa si ni kwangu?
Ndio maana nimekuuliza, umekuja kunifumania?
Hayo unaongea wewe sasa. Halafu Kwa nini una wasiwasi sana na mimi? Kuna mabaya unayafanya nini?
Mimi hapana, sina baya lolote, nimekuuliza ili unijibu.
Naona una wasiwasi kweli kweli.
Aya.
Sijakuelewa.
Usimsikilize huyu. Naona katoka.
Daza bwana. Ametoka tangu jana. Unavunga nini sasa?
Setebe, acha udaku. Dadangu, hapana, ametoka leo asubuhi. Nafungua ameacha hapo juu. Mdogo wangu, mimi sipendi udaku. Utahama hapa kwangu.
Brother. Yaani unifukuze kisa mimi kusema ukweli? Ukweli lazima usemwe.
Ndio sipendi uingilie mambo ya watu kabisa. Sawa? Acha kabisa hayo mambo. Sihitaji mimi.
Sawa, nimekuelewa.
Sasa huyu kaenda wapi? Ina maana huu ndo mchezo wake. Nikiondoka na yeye anaondoka. Ina maana kuna mambo anayafanya na majirani wanajua. Darling, darling, mbona unifurahii jamani? Mpenzi wako nimerudi.
Nakufurahia na nini sasa? Nikubebe kichwani au nifanyeje?
Mpenzi wako nimerudi. Unatakiwa nipetipeti jamani. Nisamehe kwa kurudi kwangu ghafla.
Mimi uko sijali sawa. Vipi lakini?
Tumepata shida kazini. Yaani wewe acha tu. Tutarudi ila siku haijulikani. Nimekumisi mpenzi wangu. Au nikupikie kwanza? Kwa kupenda sasa ulinuna wewe.
Unauchelewesha sasa. Pende uchape.
Sawa.
We mzee vipi? Mbona niangalia hivyo? Kuna nini?
Macho hayana pazia. Wewe umenionea nini?
Maini na maning'ining'i.
Sibishane na watoto 2000. Yaani sitakagi matatizo kabisa na nyie.
Una bahati, la sivyo ningekupa kubwa hilo.
Alafu huo mkate mbona huna brown?
Wewe unaniuliza kama nani na sio mlaji.
Sikia nikwambie. Huyo dada huko anaumwa. Alagi tu ovyo ovyo mamikate mikate yenu hiyo. Mwe mnauliza wakati mwingine.
Ulikuwa unaongea naye nini?
Sio mzee anaanza kuniambia sijui bidhaa yali mikate, sijui anaanza kunipangia masharti masharti yake.
Mpuuzi huyo. Kwani amemzaa yeye mpaka aseme anamjua sana?
Wewe acha tu baba.
Poa, wewe nenda kaendelee.
Mimi eh? Mimi na shobo, si ndio eh? We dada, kama nitakusaidia tena mimi.
Mungu wangu, amefuata nini huyu huku?
Sasa mbona huyu hapatikani? Mwanzo imeita haipokelewi, sasa hivi haipatikani. Huyu mbona hapokei simu? Na sio kawaida yake kabisa. Ananitisha sasa.
Haya, kulikoni mwenzetu? Ndo nini kusimamiana mbele kama hivi?
Unafanya nini kwenye vibaraza vya watu we binti?
Hem, nionyeshe hiyo hati yako ili niweze kutoka hapa.
Unajiamini nini we binti? Nitakuitia mwizi sasa hivi.
Ita hiyo mwizi yako na mimi nipige kelele unataka kunibaka. Endelea kuniangalia maana nimekuwa picha la maonyesho. Ukimaliza ingia ndani kwako, kula ukalale.
Nimegundua sio mzima, zinaingia na kutoka.
Amenifananisha na kichaa. Kwani naonekanaje mimi jamani?
Oh, nini tena jamani? Mbona tunaamshana? Msipendi.
Rose anapiga simu na imeita muda sana.
Anataka nini tena? Au karudi? Maana akawii.
Ndio msikilize, maana imeita muda hiyo.
Sasa mimi namwambia nini? Eh? Na bora hata nimezima data. Maana akawii kupiga video call.
Mbona unahangaika kama mahindi halisi?
Usijizime data wewe mwanamke. Hujui kwamba huyo ndio bosi wetu anayetuweka mjini. Jaribu kuheshimu hilo basi.
Makubwa jongo. Haya, nenda kapokee.
Mdomo umekuchongoka. Dengeleko mna shida sana.
Unaniangalia eh? Ali huyo. Wewe endelea kumtetea. Yaani sijui amekufanya nini huyo.
Sidhani kama ni yeye. Anajua vizuri ratiba zangu. Nini na nini sili.
Sasa nimsingizie ili iweje? Akiwepo ananipunguzia nini, asipokuwepo ananiongezea nini?
Atakuwa ni mfanyakazi wako huyo. Unamsingizia Ali. Haya, kula wewe sasa. Maana naona unataka tubishane tu hapa. Asante Ali, nilishangaa kwa hiyo hujui ratiba yangu. Njoo toe mikate yako.
Wewe jana umetupikia chakula gani?
Acha kuongelea mambo ya jana. Tuongee ya leo.
Wewe endelea kumtetea, si shemeji yangu huyo.
Astaghfirullah.
Mwinyi, unasemaje wewe?